Tutakuwa naye governor wa county 047, Governor Johnson Sakaja. He's in the building. Tutakuwa tunazungumza naye mawili matatu angalau tujue progress ya serikali ya kaunti ya Nairobi.
Kabisa.
Anasema lazima iwork.
Lazima.
And you know the funny bit, siasa imekuwa kibao, but we wanna know the reality. Unajua tukiweka siasa kando, nataka kujua sasa ukweli uko wapi. Na leo tunabagua mbivu na mbichi leo.
Na nimefurahia nafasi hii.
Karibu sana governor.
Karibu sana, His Excellency.
Nashukuru, nashukuru.
Uko fiti?
Niko poa swadakta kabisa.
Umedrop watoto shule kwanza?
Leo sija drop juu nilikuwa Spice saa 1.
Oh my.
So leo niliwacha wanasema dad leo ni aje?
Ah, okay.
Ah, wajipange pia sometimes.
Kesho nitawapeleka.
Gavana ni wetu bwana, sio wenu peke yenu bwana.
Si pia tunamhitaji governor, sio?
Of course.
Aje ajibu maswali mawili matatu. And of course congratulations governor.
Tena kwa mpigo zaidi.
Nilikuwa naangalia kwenye gazeti la The Standard juzi, anasema among the governors ambao wameongeza revenue ni Governor Sakaja.
Yes. Ndio, tumeongeza kutoka 9 billion to 12.8 billion.
How did you do it, governor? Wow.
Hiyo ndio kiwango ya juu kabisa tangu ugatuzi uanze.
Okay.
Na mwaka huu pia najua tutapitisha zaidi, tutagonga rekodi nyingine.
Okay.
Juu kuna mpango tumeweka, tumedigitize kila kitu.
Uh-huh. Okay.
Hakuna kulipa na cash, kila kitu ni *647# na kwa website yetu.
Okay.
Na pia sasa tunafanya regularization ya wale ambao walijenga bila idhini ya county. Kuna mambo ya land rates ambapo sisi kwa county tunaona 175,000 parcels.
Okay.
Unajua hela nyingi kutoka kwa land rates.
Uh-huh.
Now out of those 175,000 parcels kuna only 30,000 accounts.
Okay.
Okay.
Alafu Ministry of Lands wanaona 350,000.
Hey.
So sasa tumetengeneza connection between us na hao ili zote ambazo wanaona sisi pia tunaweza ziona ili tuweze kucharge watu na tunapatia watu installments, unaweza lipa kwa mwezi, month by month over 10 months.
Uh-huh. Okay.
Kwa hivyo umeziba tu shimo. Ni shimo za wizi zilikuwa nyingi, ukaziba ziba, kafinya hapo, ukaongeza another four, almost 4, 3 billion.
Ni shimo. Lazima uzibe.
Yeah, 3 billion.
Yeah, and we'll add another
Hey.
Amazing.
7 this year.
Yeah.
Kwa sababu ya hiyo connection.
Asante.
Kuna scheme moja tu kwa mfano ambayo najua tunaendelea nayo ambapo kuna watu walikuwa kwa ile shamba ya Kirima, na tunakubaliana na familia ili kwa sababu wanapata loan sasa kutoka Equity ambayo itawalipia shamba, lakini wakilipa hiyo pia watalipa pesa yetu ya regularization. So hapo peke yake maybe ni kama bilioni 3-4 ambazo zinaingia.
Ah, okay.
So ni kazi kwa mpangilio ama kwa mtaratara.
Nice.
So ni pesa ambazo zilikuwepo lakini tu zilikuwa zinaenda pabaya.
Yeah, nafikiri ulisikia hiyo story ya former Governor Mike Sonko, Governor Sakaja naye alikuwa anasema ilikuwa inakuja ngapi, Chris, per day?
Yeah. Yeah.
50 million? Anaambiwa hii chukua, hii ni kickback tu.
Inawezekana but not throughout. Unajua revenue iko na seasons.
Alright.
In January kwa mfano kila siku unaweza ukota 100 million, 150. So kama ni cash na sio digital, kuna wale basi wataokota kulete ili unyamaze.
Yeah.
Lakini kwa muhula wangu tangu niingie nilisema sitaki kugusa revenue. Kila kitu iwe digital. Kulikuwa na resistance. Kuna wale wamezoea.
Yeah.
Saizi ukienda city hata cash office hakuna. Nilifunga.
Oh.
Umefunga chakula cha mtu hapo.
Lakini sasa hizo ndo hela ambazo zinatusaidia kufanyia watu wa Nairobi kazi.
Okay.
Watoto wetu leo 310,000, 300,000 wanakula kila siku kwa shilingi 5.
Amazing.
Basari tumepandisha from ilikuwa milioni 4 kwa kila ward kwa mwaka, sasa ni milioni 7, 3 times a year. First term 2.5, second term 2.5, third term 2 million. Tumesupport watoto zaidi ya laki 124,000 na scholarships ambao wanasoma. Tumejenga zile jikoni 17. Tumeweka mataa 10,000 Nairobi. Mambo inaendelea pole pole, but ni hizo hela ambazo zilikuwa zimepotea.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
So project ya wanafunzi wetu kula bado inaendelea, governor?
Inaendelea kila, unaona hii saa nimevaa?
Yeah.
Kila siku watoto 300,000 wanavaa hii saa, wana furaha. Imagine kulikuwa na 25% ya watoto wetu walikuwa hawaendi shule.
Ah, okay.
Ama wakitumwa lunchtime hawarudi juu wanapata nyumbani hakuna kitu. Sasa wana furaha, enrollment imepanda by 34%. Walikuwa 240,000. Sasa yani hata hawamalizi chakula.
Okay.
Make me understand.
Wanakula alafu wanafunika wanarudi nayo.
Kuna Wakenya walikuwa wanakupiga vita kuhusiana na watoto kula, sio?
Yes.
Inakufikaje watu wanaenda kupiga vita kwa sababu ya chakula cha watoto?
Ah, ni kawaida.
Ni kawaida.
Ni kawaida Nairobi.
Walikuwa wanataka kula wao. Okay.
Unajua kuna wale wanasiasa waliona Sakaja akilisha watoto wote kwa miaka 5 tutamtoa kweli.
Yeah.
Oh, hizo ni kura.
Ni kura. Unajua sasa ni hiyo siasa wanafikiria, but let's think of our children.
Yeah. Okay. Yeah, that's amazing, Governor.
Yeah.
Na ikiwa pia idadi ya watoto imeongezeka kwenye shule, it's a good thing.
Yeah. Hata performance, hata performance, hata discipline.
Hata performance, yeah, very true.
Tumemsikiza tukitoka pale governor.
Aha.
Tumemsikiza governor mwenzako wa Trans Nzoia anatembea akicomplain hajalipa wafanyikazi wake for 2 months.
Yeah. Yeah. I'm telling you.
Wewe haujalipa kwa muda gani?
No, nimelipa.
Wamelipwa?
Eh,
Unatoa wapi pesa wewe? Na hujapatiwa pesa na serikali?
Si kuziba shimo.
Oh.
Kuziba hizi shimo, county own source revenue. Ambayo vile vile mmesema tumeongeza the highest amount. Kaunti zetu ziko tofauti. Unajua kuna kaunti ambazo kuokota hela ama ushuru ni ngumu. For Nairobi pia ni ngumu, lakini we are barely surviving. Lakini imekuwa one quarter because financial year inaanza July, August na September, bado hela hazijafika kwa counties. COG walinituma last week kwa niaba ya governors wote, nikakutana na Waziri Mbadi pamoja na vice chair wa COG. Tukakubaliana ya kwamba inawezekana counties kupata pesa kwa sababu unakumbuka baada ya finance bill kuanguka walienda kubadilisha county allocation of revenue na division of revenue. So kuna wale wanasema since sheria haiko hatuwezi wapatia pesa. Lakini hapo awali mahakama imesema ya kwamba hata msipo kamilisha hiyo county allocation of revenue, mnaweza patia counties asilimia 50 ya ile ambao walikuwa wamepata mwaka uliopita. So we can still get that money. So leo natumai kutakuwa na hela labda ya mwezi mmoja ama miezi 2, lakini kila mwezi by 15th ile percentage ya counties lazima itumwe kwa counties.
Asante. So Governor, kumekuwa na changamoto na imetrend sana. Ndio, I'm sure you know. Ukaandika bonge la barua on Friday, but tunataka kujua ukweli kwa hii masuala ya Marikiti kwa sababu Deputy President amezungumzia mara mbili na sasa tunaona ni kana kwamba inakaa siasa. So what is really happening Marikiti and what was your suggestion? Ukweli ni upi, mbivu ni ipi na mbichi ni ipi?
Yeah, ni kweli siasa imeingia hapo na sio nzuri kuweka siasa kwa livelihood za watu pale watu wanapata, unajua, unga as it were. Marikiti ilijengwa iwe na wanabiashara 1200. Sasa umefika zaidi ya 5,000. Zile parking slot za wholesale, unajua ni wholesale market, eh? Zile slot za lori za kuja kutoa zile wholesale goods ni 92. Saizi utapata zaidi ya 300. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ni mji ambao unakuwa, tukasema basi mbona some commodities ziende kwa soko ingine. Si ati kufunga soko. Kuna sema ati tunafunga soko ama tunauza, hapana. Tuseme sasa viazi, mananasi, pamoja na two or three vitunguu ziende Kangundo Road Market, ama lori zikifika idadi fulani ziende kwingine, ili pia hapo, kwa sababu hiyo soko ingine pia tumejenga na hela za wananchi hizi ambazo tunaokota, na ni soko ambao kuna parking spaces ya malori zaidi ya 300. Kuna weighbridge ambapo mambo ya cess tunaona tu vizuri, lori ikiingia inapimwa. So tulikuwa tushakubaliana nao, lakini watu wakaamua walete siasa. Unakumbuka mwaka uliopita wamama 52 waliuliwa kule Londiani wanauza kwa barabara na gari ilipata ajali. Tunataka tufanye hivyo Nairobi kweli? Hapana. So tunaendelea na mpango huo. Hatutakubali kurudisha nyuma juu ya siasa, siasa za uchochezi ambazo huu ni mji mkuu. Haiwezi kuwa unaingia town katikati ya barabara unapata lori hapo makabichi zimekatwakatwa zimetupwa kwa barabara, watu hawana pahali pa kutembea, watu wamekaa kwa barabara kwa sakafu wakinyeshewa, picha inapigwa, mnasema oneni hawa watu wetu mahasla wanadhulumiwa. Yetu tumejenga masoko, tunataka kujenga zingine 20. Tumezindua kule Karen soko, Mutuini soko, Juja Market tunajenga kule, Kahawa West tunajenga soko. Hizo soko ni za kazi gani kama tunataka kujazana kwa soko moja? Hapana, haitakuwa hivyo.
So as it is saizi, Governor, ni kwamba mambo ya hawkers kwa CBD no more.
No, unajua, tulikubaliana na hao hawkers. Kumbuka zamani kulikuwa na running battles. Kanjo wanafukuzana na hawkers, wanawadunga visu, kuna wale walikuwa wadungwa pliers, screwdriver, wanapigana. Kwa miaka 2 haujaona hivyo. Kwa sababu tulikaa na hawa tukamwambia, sikizeni. Kwanza kuanzia Moi Avenue kupanda juu hamtaingia kamwe. Tukasema sawa. Haya maeneo mengine, kwa sababu kuna mtu mwingine analipa rent, analipa ushuru, analipa rates, ako na duka. Hawezi kuja asubuhi pia wewe utandike vitu zako sawa sawa na ile ambayo anauza kwa duka. So mtakuwa mnakuja kuanzia saa 10. Walikubali. Mambo ya kupika hapo kwa barabara, unapata Rongai mtu ameweka sijui jiko, anachoma nyama, tumepiga marufuku because of public health concerns. So hata wale ambao wako hapo nje ya soko ya Wakulima, tafadhali watahama.
Sio siasa hainitingizi mimi. If you know you're doing the right thing, unafanya jambo ambalo inahitajika na tutafanya hiyo.
You still do it. By the way, please mpe hi na congratulations to Geoffrey. Geoffrey, your chief officer, sio?
Mosiria. Yes.
He's doing an amazing job.
Anapiga kazi. Na ile kazi anapiga, unaona kama ni environment.
He's doing
Au sema ati Nairobi ni chafu. Yet sisi ndo tunachafua hapo. Kuna wakati nilikuwa kwa soko kule Kahawa West. Alafu mama fulani anauza maembe, nyanya na vitunguu. Akaniuliza, mbona kuna uchafu hivi? Nikaangalia hiyo uchafu, anasema ni maganda ya maembe, nyanya na vitunguu ambayo yeye mwenyewe Na yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe ndo anauza. Kwa hivyo anategemea watu wakuja waokote uchafu wake.
Kuna ile ambayo sisi tutafanya kama county, lakini pia tuwajibike.
Yeah, and of course, Governor, I think sisi husemaga hapa, Chris, kwamba mgala muue lakini haki yake mpatie. Governor, we've seen the lorries actually mitaani and guys, wale umewaajiri Yeah, na wale mavijana, they are doing an amazing job, Governor.
Mitaani. Na wale mavijana. Nami. Yeah, and we'll do better kwa sababu sasa tumesign waste to energy.
Ah, okay.
So for the first time tutapata kawi kutoka kule Dandora, 45 megawatts energy plant. Itachukua miaka 2 kuunda. Tumesign na China National Electric and Engineering Company. Lakini kwa muda huu tutapata lori zingine 200. 200 more trucks. Kuna zile refuse compactors ambazo tumepata 24. Kuna zile tippers nilikuwa nimenunua 24, so tunaongeza 200 na pia machine. Kama leo unajua kuna shida ukienda kule Dandora, wakati kama ambapo county haijapata hizo hela, unapata zile napata ni za mshahara peke yake, lakini mafuta ya hizo magari inakosekana. So unapata vijana ndio wamesafisha, wametoa uchafu kutoka zile madrainage na wapi mitaro, wameweka kando ya barabara, lakini lori labda imechelewa kuja juu ya mafuta. So hizo ni changamoto ambayo tutatatua. Tunaunda kampuni sasa ya Nairobi Solid Waste Management, kama tu vile kuna Nairobi Water. Sasa kutakuwa na moja tu just to deal with the environment.
So Governor, 200 tippers, this means utaemploy how many vijana?
Ai, wengi zaidi wataingia mboka.
Na juzi nimeona president akizungumzia kuhusu Dandora dump site.
Yes.
So there's something Amazing.
Alikuwa anaeleza hiyo mpango yangu. Yeah.
Jamani, guarantor wako kidogo is not happy. Your guarantor is not happy. Alienda pale watu walimuita akasema, jamani, mimi nimeendorse huyu. Sasa hivi amerudi kuzungumza na watu ambaye walikuwa pale, kidogo inakusumbua. Mbona governor? Jamani.
Nataka unieleze.
Yes.
2022.
Yes.
Tukienda hapo kwa campaign. Mimi nilikuwa senator wa Nairobi.
Oh yes.
Yeye alikuwa mbunge wa Mathira. Kabla ya hiyo nilikuwa mbunge nominated. Alikuwa hayuko bunge. Nani aliintroduce mwingine kwa wengine? Hey. Honestly, just think about it. So aliingia na namshukuru kwa sababu ilikuwa campaign, ilikuwa team effort. Namshukuru aliniombea kura. Lakini namwambia hakuniombea kura yeye awe governor wa Nairobi.
Oh.
Aliniombea kura mimi niwe governor ya Nairobi. Na pia mimi niliombea kura ya urais.
Oh.
Ukiangalia Nairobi, presidential vote, Raila alishinda Nairobi. Senator ilienda ODM, women rep ikaenda ODM, wabunge out of 17 wanne pekee ndio wakakuja Kenya Kwanza. MCAs out of 85 tukapata 35. Lakini mimi nilipata kura ya governor. Kwa nini? Kwa sababu kuna dynamics ambazo ni tofauti. So kama anasema ni kwa sababu yake nilikuwa governor, mbona hakutetea yule senator pia ashinde? Yule women rep pia ashinde? So sio hivyo. Unajua mtu useme ati ni mimi ndo nimekujenga, mimi ndo nimekufanya. Mimi nashukuru. Lakini na shida yangu, sina shida na jamii yoyote. But na shida na kiongozi ambaye anajaribu ku micromanage counties, kuingia mandate ambayo sio yake. Kila mtu afagie kwake bwana.
Alikuwa anasema kwenye interview kwamba ni watu wamemuita.
Hakuna.
Yeye ni kutafutwa, ametafutwa kutoka penye alikuwa na shughuli nyingi sana za mlima, akatafutwa.
So, ukitafutwa, Unajua jambo la kwanza alifanya ni kuandika kwa Facebook. Ati my dear young brother, kitu refu. Kama una nia nzuri na umeona mambo hii juu ya kiongozi, unampigia simu.
Ukamwambia call me.
Mwambie, boss, kuna namba yangu?
Alikupigia?
Hapana.
Leo unajua uko busy.
Hapana, simu yake siwezi kosa.
Haujaona missed call ya Riggy G?
Hakuna missed call. Hakuna. Hakuna.
Looks like
Hao watu, wacha nikwambie.
Kutendaje sasa? What's going to happen?
Let me explain. Kama huyo chairman wa Marikiti anaitwa Tony. Tony nilimjua 2013 akiwa kijana katika TNA. Nilikuwa chairman wa TNA. 2017 alikuwa kampeni wangu nikiwa senator. Na saizi akakuwa youth leader wa wakulima. In fact, I think possibly jina yake bado nimesave kama youth leader. Sasa nani aliintroduce mwingine kwa mwingine? Ona, Tony youth leader wa wakulima. He's now the chairman.
Tony youth leader.
Yeah, tunamwitanga Tony MCA. Hao ni watu nimekuwa nao kwa muda mrefu. Tumezungumza, lakini unajua change is difficult. So kuna wale wata resist kuhama, lakini lazima tuwe na mji ambao uko na mpangilio.
So ujumbe wako kwa guarantor wako unamwambiaje?
Ah, mimi sina guarantor. Ni wananchi, watu wa Nairobi ambao nawapenda na nafanya nao.
Man.
Najua kuna pressure ingine kule juu.
Okay.
Asiletee watu wa Nairobi tafadhali.
Alright.
Oh.
Kwa hivyo ni ile pressure ya juu ndo anatafuta scapegoat.
Na tukiwa na mpango kwa mji, Anatoa scapegoat. Na unajua kama wewe ni senior, kama mimi siwezi enda kushambulia MCA au MP.
Okay.
Because I'm politically mimi ni senior wake. So kama wewe ni senior kwa miaka, tukiongelea rika yako, that is not how you deal with others. But Sakaja is not one to be bullied. Mimi Ai.
Okay. Unajua labda ameona rahisi kwako.
You cannot be bullied.
Ai.
Eh?
Ai, aulize wale walikuwa mbele yake.
Sawa, lakini usiondoe DG wako kwa WhatsApp, eh?
Asante sana governor kwa kuweza kupitia IC.
Shukran. Hey.
Tuzungumze mawili matatu.
Lazima niite siku nyingine bwana.
Wewe governor lini wewe sema bana.
Lazima tukuite governor, lazima tukuite lini?
Tupate time, tumekubaliana huko nitafanya X space moja.
Ehe.
Lakini nitapata time nije.
Ah, okay.
Sasa Radio Maisha mnipe
Safi.
Karibu.
1 hour bana.
Yeah.
We
Tuzungumze na watu.
Lazima tukupatie.
tutakupanga, tutakuweka kwa WhatsApp yetu, tutakupanga, usiwe na wasiwasi.
Yeah.
Kabisa.
Usijali. Wana hao utapata governor.
Mnike kwa WhatsApp msinitoe.
Tutakuweka kwa WhatsApp, wewe utoki.
Eh.
But tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja governor. Kazi ngumu sana hii. You know, being a governor of a city, a capital city actually.
Unajua Nairobi, GDP ya Nairobi ni $28 billion.
Eh. Yeah.
GDP ya Rwanda ni $11 billion.
Eh. You see?
Akili kichwani.
Ni zaidi ya Rwanda mara mbili, karibu mara tatu.
Yeah. We.
Nairobi ingekuwa nchi, ingekuwa the 19th richest country in Africa.
Ah, amazing.
Lazima udeal na siasa, but pia ufanye development.
Uh-huh. Mpangilio pia. Yeah.
Nilikuwa nasema lazima uwe na the mind of a CEO, the heart of a social worker, and the political shrewdness of Moi.
Uh-huh. Okay. Hey. All the best, governor.
Upange hospitali, alafu matatu, alafu soko, alafu
Yeah. Hey.
Alafu kuna jamaa
siasa, alafu
Yeah.
anakufuata huku juu.
MCAs, kuna mwingine anakupiga kutoka juu, alafu street lights ndo hizo.
Eh. Ah.
Hey, takataka.
It's a lot of work, governor. It's a lot of work, governor, but you are trying,
Itawaka.
But lazima iwork.
you are trying. Lazima itawaka.
Itawaka.
God bless you guys.
Karibu sana Governor Sakaja.